Waheshimiwa wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya au wakuu wa wilaya mlioko nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kamati za ulinzi na usalama, na ndugu zangu wananchi, poleni sana. Ndugu zangu, nimetoka kuangalia hali la ajali matukio wa Tanzania. Limegusa hisia zetu kama wanadamu. Jitihada zetu kubwa katika tukio hili lilikuwa ni kuwaokoa wenzetu walionaswa ndani ya jengo lile wakiwa hai. Ndio lengo letu lilikuwa kubwa, lakini kama tunavyoambiwa, jitihada haiondoshi kudra ya Mungu au kadara ya Mungu. Pamoja na jitihada iliyofanywa na serikali na waokoaji hawa walioko hapa na wengine, lakini bado kuna wenzetu ambao tumewapoteza, na taarifa niliyopewa leo ni kwamba mpaka saa 3 asubuhi tumepoteza wenzetu 20 ambao serikali imeshirikiana na familia kuwastiri wenzetu ipasavyo. Lakini baadhi ya wenzetu majeruhi ambao walikuwa wamepelekwa mahospitali, naambiwa sasa hospitali waone ni wasalimie. Lakini niseme kwamba hili sio pigo kwa familia za zilizopoteza watu wao peke yao, ni pigo letu kama Watanzania, pigo letu kama Watanzania. Na tunaguswa pia na kumbukumbu ya kutisha kwa wale wenzetu waliookoka hapa. Ukizungumza leo naye, sidhani kama wako sawa kwa hali ya jengo nilivyoliona, na mtu akaweza kutoka kwenye jengo lile akiwa hai au ameumia, ameenda hospitali, ameruhusiwa, bila shaka hawako sawa. Lakini ni kazi ya Mungu, na niseme tu kwamba kwa wale manusura bado Mungu ana kazi nao, wasifadhaike, wajipe moyo na tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Ndugu zangu, kama mnavyojua, tukio hili lilipotokea nilikuwa tayari safarini kule Brazil kuiwakilisha nchi yetu kwenye mkutano wa wakubwa wa dunia, mkutano wa G20. Lakini nilipokea taarifa za kina kuhusu kinachoendelea na nimekuwa nikifuatilia zoezi la uokozi na kutoa maelekezo kwa karibu zaidi. Leo nimekuja kujionea mwenyewe, na niseme tu kwamba tukio hili baada ya kuliona lilikuwa kubwa sana na la kutisha. Tumeshapatwa na majanga Tanzania makubwa, lakini hili nalo ni janga kubwa sana. Aidha, nimefika hapa na maelezo niliyopata, nimeona ari na umoja wa Watanzania tunapopatwa na majanga kama haya. Janga hili nadhani toka mimi mmenikabidhi kuwa mkuu wa nchi hii, nadhani hili ni janga la tatu. Tulikuwa kule Manyara na hili na janga jingine, lakini katika majanga yote tumeona Watanzania wanavyojitoa Watanzania wa maeneo yote, wa serikali, wa sekta binafsi, wafanya biashara, raia wa kawaida, wote tunajitoa kusaidia katika majanga haya. Kwa niseme kwamba kazi tuliyoifanya kama Watanzania ni kazi kubwa iliyofanywa kwa ushirikiano Bidii na weledi mkubwa ili kunusuru wenzetu. Na niwashukuru sana wote walioshiriki kwenye zoezi hili. Kwa upande mwingine, serikali ilishirikiana na, kama nilivyosema, ndugu na familia katika kuwasili ndugu zetu, lakini niseme kwamba tukio hili limetupa ujumbe mkubwa. Limetupa ujumbe mkubwa wa kuangalia usalama wa majengo yetu katika eneo la Kariakoo. Wakati naoneshwa lile jengo, ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza Waziri Mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20 wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.